Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni Mangala TV, channel ya kupendwa kabisa ya kimichezo inayekupa update mbalimbali toka duniani kote, ndani na nje ya nchi. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi kabisa na nzuri tunazokuandalia. Nikwambie tu hakuna kama Mangala TV, ama kwa hakika sisi tunakupa kile kilicho bora kwa ubora wa 100% kabisa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, bila ya wewe sisi si kitu, ni kusii tu. Endelea kuwa nasi Mangala TV ili ufurahie uhondo wa habari kemkem za kimichezo. Endelea kusubscribe, kulike ikikupendeza, unaweza kushare ama kucomment video zetu. Tunapatikana Instagram kama Mangala TV. Basi utakuwa umetisha kabisa ukaenda kutufollow huko Instagram. Nikwambie tu kimsingi, mambo yakizidi pamba moto, mambo yakizidi kuwa mazuri ndani ya Yanga African. Moja ya kitu ambacho kikubwa hii leo kimetokea ndani ya Yanga African, mchezaji wao hatari kabisa hapa namzungumzia Maxi Nzengeli. Maxi Nzengeli amekutwa amevaa jezi ya Simba, jezi hiyo ambayo ikiwa imempendeza kwelikweli mchezaji huyo, taharuki ikiwa imetanda kwelikweli ndani ya klabu ya Yanga African. Sababu gani Maxi Nzengeli amevaa jezi ya klabu ya Simba? Hilo ndilo jambo ambalo hii leo limenifanya mimi nishike kipaza sauti na kukwambia Maxi Nzengeli inasemekana anaipenda Simba kupitiliza na mahaba mazito kabisa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Yanga Afrikani wao wakishinikiza kutaka kumfukuza ama kumchukulia hatua za kinidhamu mchezaji huyo ambaye yeye amesema mimi niko tayari, hii ni hali ya mapenzi ya klabu ya Simba Sports Club. Maxi Nzengeli akiwajibu viongozi wa Yanga, yeye yuko tayari kupata adhabu yoyote ile, lakini kimsingi hakufanya hivyo kimakosa. Yeye ni shabiki na mpenzi wa klabu ya Simba Sports Club. Maxi Nzengeli ameenda mbali na kusema ndoto yake kubwa ilikuwa kuchezea klabu ya Simba Sports Club na sio klabu ya Yanga. Kwa hiyo yanayotokea yote yatokee, lakini mwamba anasema yuko tayari kupewa lawama zote, lakini moyo wake upo katika klabu ya Simba Sports Club. Viongozi wa Yanga tayari kwa kumchukulia hatua za kinidhamu. Moja ya hatua kubwa ambayo anataka kumchukulia basi ni kuvunja ule mkataba wake na afanye mpango wa kulipa zile pesa nyingi kwelikweli, takriban milioni 700. Maxi Nzengeli sasa rasmi kuvunjiwa mkataba na Yanga African kwa sababu za kinidhamu. Kwa nini? Amekutwa amevaa jezi ya Simba Sports Club, jezi hiyo ambayo inasemekana mchezaji huyo anayo muda mrefu kwelikweli, alikuwa akihifadhi na sasa rasmi ameamua kuivaa jezi hiyo. Hii ni Mangala TV, endelea kuwa nasi mara nyingi mara zote. Asanteni.